Likielekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, vijana nchini wametakiwa kuwa mawakala wa umoja wa kitaifa na raia wema wenye kuonyesha demokrasia na moyo wa kujitolea kuilinda amani iliyopo nchini. Aidha, wameaswa kuendeleza kuenzi mchango uliotolewa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akiwa kijana kwa kuunganisha Watanzania pamoja kwa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Bulaya Moses na fafanuzi zaidi.
Luteni mstaafu Chiku Galawa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Anatoa rai hiyo mjini Dodoma mara baada ya kuzindua maonyesho ya wiki ya vijana kitaifa. Anasema vijana wanatakiwa kutumia haki yao ya kikatiba kwa kuchagua viongozi wenye dhamira ya kweli.
Ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na rais, ambao watatuongoza kwa amani na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Hivyo tunatarajia vijana wetu mtashiriki kwa utulivu na amani katika uchaguzi wa mwaka huu tarehe 25 mwezi huu wa 10, ili tuweze kupata viongozi ambao watatuelekeza katika kulinda amani ya nchi yetu, kujenga maendeleo ya nchi yetu na kulinda maslahi mazima ya taifa letu la Tanzania.
Kisha Galawa akaeleza umuhimu wa maadhimisho hayo ya wiki. Kisha Galawa akaeleza umuhimu wa maadhimisho hayo ya wiki ya vijana.
Kupitia maadhimisho ya wiki ya vijana, taifa kwa ujumla hupata fursa ya kutafakari wajibu, majukumu muhimu ya vijana na dhamira yao katika kupambana na umaskini. Lakini pia maadhimisho haya hutumika kama jukwaa la vijana katika kujadili masuala mbalimbali yanayohusu ustawi wao. Maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa ni muhimu kwa wale wote ambao tupo katika uongozi katika ngazi mbalimbali kuweza kutafakari dhamira zetu na jitihada zetu katika kuwajengea uwezo vijana. Hii itatusaidia katika kuweka mazingira wezeshi kwa vijana kushiriki katika kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Nao baadhi ya wadau wakaeleza sababu zilizowafanya kushiriki katika maadhimisho hayo.
Kwamba kuonyesha vijana wenzetu kwamba kijana kama kijana akiweza kujituma mwenyewe inawezekana.
Kwenye kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa jamii ya Watanzania tunawagusa pia vijana, na kwa sababu kwenye maonesho haya vijana ndio kundi kubwa, na kwa maana hiyo ndio wadau wetu pia.
Ni miaka 15 sasa tangu taifa lianze kuwa na maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa, lengo likiwa ni kumuenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku yakienda sambamba na shughuli mbalimbali ikiwemo upimaji wa afya na shughuli za kujitolea kwa vijana. Na kwa mwaka huu yanafanyika kitaifa mkoani Dodoma, ambapo yatahitimishwa Oktoba 14 mwaka huu. Bulaya Moses, Star TV, Dodoma.